Hivi punde kwenye meza ya Mseto Media tumefikiwa na taarifa ya kushtua ambayo wengi hawajafurahishwa nayo juu ya kiongozi wa kijeshi na rais wa sasa wa nchi ya Burkina Faso Ibrahim Traore kujiuzulu. Unasikiliza na kuitizama Mseto Media. Mimi ninayekuletea taarifa hii naitwa Teresia Alfred. Nikuombe usubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Je, huenda huu ukawa mwisho wa Ibrahim Traore baada ya taarifa za kujiuzulu kwake kutolewa? Hakika hili limewaumiza na kuwagusa wengi, hasa Waafrika wanaoamini katika uzalendo wa kiongozi huyu. Lakini ndio hivyo, wahenga walisema vizuri havidumu, na sisi Mseto Media tunasema vizuri haviachwi vikaendelea kudumu vikifanya mazuri, badala yake huwindwa na kupotezwa. Ibrahim Traore ni kiongozi ambaye anaelezwa kama mtu ambaye Waafrika wengi wanamuunga mkono, na hii ni kutokana na uongozi wake unaonekana umetukuka ndani ya taifa la Burkina Faso na mfano wa kuigwa Afrika nzima. Lakini kinachogusa wengi ni juu ya kuindwa sana kwa kiongozi huyu na wale wanaodhaniwa kuwa na nia mbaya ya taifa hilo la Burkina Faso, ambapo kwa sasa wanaomuinda Ibrahim Traore wamefikia kumtaka kiongozi huyo aliyechukua nchi kijeshi kujiuzulu upesi mara moja na kuacha uchaguzi huru wa wananchi ufanyike ili kupata kiongozi anayetokana na demokrasia na kura za wananchi. Taarifa zaidi ni kwamba shirika maalum kutoka kitengo cha siasa na diplomasia cha Burkina Faso SDB limeungana na baadhi ya wanaharakati wa haki ili kumwondoa madarakani Traore kama kiongozi wa Burkina Faso. Shirika hilo limesema kwamba Traore hastahili kuendelea kuongoza kwa sababu alikuwa mkuu wa majeshi na walipindua serikali kutokana na uozo uliokuwa unaendelea Burkina Faso. Hivyo limedai anatakiwa kujiuzulu na kupisha uchaguzi huru na wa haki. Hata hivyo, baadhi ya watu nchini Burkina Faso wamekataa na wanasema wanataka kuendelea kuongozwa na Ibrahim Traore. Shirika hili linalojulikana kwa jina la ECOWAS, ambalo ni jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi linaloshughulikia nchi za Afrika, limedai uchaguzi ndio haki, sio nchi kuendeshwa kwa mabavu ya kijeshi. Nchi takriban 15 Afrika zinaongozwa na shirika hili la ECOWAS, ikiwa pamoja na Benin, Senegali, Mali, Nigeria, Togo, Gambia, Burkina Faso, Cape Verde na Sivadhi. Shirika la ECOWAS lilianzishwa kwa malengo makuu manne: amani, maendeleo, miundombinu na utawala bora ndani ya nchi za Afrika Magharibi. Shirika hilo limedai amani na haki ndani ya Burkina Faso, huku wanazuoni wakidadavua kuwa duniani kumekuwa na mashirika yanayojifanya yanatetea haki na amani, kumbe ndiyo yanayovunja ili wao na wazungu wanaowatuma kunufaika na kufaidika kwa njia fulani. Wabobezi wa mambo wanasema wazungu hujenga na hutumia mashirika ndani ya nchi zetu wanayowafadhili kuondoa viongozi waadilifu na wazalendo ili wao kunufaika na rasilimali zetu, ambapo tukitizama kwa sasa tayari kule Burkina Faso shirika hili na baadhi ya kundi kubwa la wanaharakati wamejitokeza na kumtaka Traore ajiuzuru na kupisha uchaguzi. Ila inadaiwa huenda nyuma yao wapo wazungu wakihisiwa zaidi wa Faransa ama Marekani, ambao hawa ndio waliokuwa zaidi wananufaika na rasilimali kama makaa ya mawe na viwanda vingi Burkina Faso. Yadaiwa pia Rais wa Urusi Vladimir Putin alikwisha waita viongozi wa Afrika na kuwajuza jinsi ya kusimamia kidete rasilimali nchini mwao na kutokubali tena utumwa uliotoka kufungwa cheni mikononi na sasa kufungwa cheni kwenye ubongo. Tukitizama vizuri kwa sasa, maendeleo ni jambo ambalo Ibrahim Traore alikuwa analipigania wakati wote wa uongozi wake, akisema kwamba Burkina Faso inapaswa kuwa na maendeleo. Viongozi wengi huahidi mambo mengi wakati wa kutafuta uungwaji mkono, lakini hawatekelezi ahadi zao baada ya kuchaguliwa. Nchi za Afrika zina mali ambazo zinaweza kuzitajirisha, lakini watu wachache wanatumia mali hizo kujinufaisha wao na watu wengine nje ya nchi. Ibrahim Traore amejaribu kuleta mabadiliko na amekataa kusikiliza ushauri ambao utapotosha watu wake. Anajua maisha ya watu wa chini na anasikiliza watu anaowaongoza.
Wengi walimtarajia Traore kuwa kiongozi bora wa kuigwa Afrika nzima. Kufuatia yanayoendelea, inadaiwa kuna shirika nje ya Afrika ambalo linashinikiza shirika la ECOWAS kumwondoa madarakani kwa sababu kuna mambo yao wanataka kufanya ambayo Traore hayakubali. Wazungu wengi wanapenda kutumia viongozi kukandamiza wananchi, lakini Traore anakataa. Viongozi wengi ambao walikataa nchi zao zitumike vibaya tuliona wameuawa na kupewa sumu. Pamoja na hayo ni kwamba Ibrahim Traore mpaka sasa bado hajasikiliza na kutii agizo la kujiuzulu alilopewa, bali anaendelea kuchapa kazi, huku wenye imani naye wakisema wanajua kiongozi wao alikuwa mwanajeshi na anajua mbinu za kujilinda, lakini vile vile anaamini Mungu pekee. Mtazamaji wa Mseto Media, hii ndio taarifa iliyokamata headline hivi sasa Afrika, na sisi ni kazi yetu kukuletea kila linalojiri. Niachie maoni ama comment yako hapa chini kwa lolote. Hii ni Mseto Media na mimi ni Teresia Alfred. Asante.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.